Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu Mwenyezi aturumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Hurumia, adorabie. Hurumia, adorabie. Uturumie Bwana, tuhurumie, tuhurumie. Leo Kristo, tuhurumie, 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 Kristo, tuhurumie, tuhurumie. Kristo, Kristo, tuhurumie, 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 Kristo, Kristo, tuhurumie, tuhurumie. Hurumia, adorabie. Uturumie, tuhurumie, adorabie. Uturumie Bwana, tuhurumie, adorabie. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakuomba tukisha takaswa kwa mfungo mtakatifu, utufikishe na moyo mnyofu kwenye sikukuu takatifu zijazo, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya 37 aya 3 hadi ya 4 na aya 12 hadi ya 13 na aya 17 hadi ya 28. Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya 37 aya 3 hadi ya 4 na aya 12 hadi ya 13 na aya 17 hadi ya 28. Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, "Je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao." Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hawajamkaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, "Tazama, yule bwana mdogo anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake." Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema, "Tusimuue, tumtupe, tusimuue katika birika hili liliyopo nyikani, wala tusimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao." Akamrudishie kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao. Wakichukua ubani na zeze na manemane, wakasafiri wakivichukua mpaka Misri. Yuda akamwambia ndugu zake, "Kwafaa nini kumua ndugu yetu na kumficha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu." Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika. Wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Kiitikio: Zikumbukeni ajabu zake Bwana alizozifanya.
Zikumbukeni ajabu zake Bwana alizozifanya.
Akaitia njia ijilie nchi, akaharibu chakula chote walichokitegemea. Alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu walimuuza utumwani. Zikumbukeni ajabu zake Bwana alizozifanya.
Zikumbukeni ajabu zake Bwana alizozifanya.
Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuahidia neno lake. Ahadi ya Bwana ilimjaribu. Zikumbukeni ajabu zake Bwana alizozifanya.
Zikumbukeni ajabu zake Bwana alizozifanya.
Mfalme alituma watu wakamfungua, mkuu wa watu akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Zikumbukeni ajabu zake Bwana alizozifanya.
Zikumbukeni ajabu zake Bwana alizozifanya.
Shangilia. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila mtu amwaminie huu na uzima wa milele.
Bwana nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee wa watu, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu akampiga na huyu akamuua na huyu akampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, akawatenda vile vile. Mwisho akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, akasemezana wao kwa wao, huyo ni mrithi, haya na tumuue, tutwae urithi wake. Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe waliolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Kwa kuwa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Nao walipotafuta kumkamata, waliwaogopa makutano, kwa maana wao walimuona kuwa nabii. Neno la Bwana. Mhubiri wetu ametuongoza kutambua uzito wa dhambi ya mfumo, kwamba tukiingia katika mfumo, kutoka humo tunahitaji muujiza. Macho hupofuka na masikio huziba na akili hupumbaa, kiasi kwamba hata kama tukionyeshwa ukweli wazi wazi hatuwezi kukubali. Mfumo unatufunga, tunahitaji muujiza toka kwenye dhambi za mfumo, yaani dhambi ambazo zimehalalishwa na jamii, kiasi kwamba hata usipoitenda, unayeacha kutenda hiyo dhambi unaonekana ndio unayekosea.
Na unayekemea dhambi ya mfumo, basi unahatarisha maisha yako. Umesikia katika Injili, Wayahudi walikuwa na mfumo wa namna yao ya kuabudu ambayo ilikuwa na mapungufu ya kutosha tu, kwa sababu ilikuwa ni dini ya matayarisho kwa ajili ya kumpokea Masiha, Mwokozi wa ulimwengu mzima. Ila wao waliteuliwa kuwa taifa tu teule la kuonyesha wapasavyo kujiandaa wanadamu wote kumpokea mkombozi. Wakaingia katika mfumo wa dini yao kiasi kwamba alipokuja Mwokozi wakamkataa. Wakamkataa. Kwa nini? Si kwa sababu ya ujeuri, kwa sababu ya mfumo waliokuwa umeingia kwenye damu mpaka kwenye macho, kwenye akili, kawapofusha kabisa. Sasa Yesu ndio akawapa mfano ili wajihukumu wenyewe kwamba wamepotoka. Bwana, kulikuwa na mtu ana shamba, kaweka wafanya kazi, baadaye sasa akaanza kutuma watu, jamani, nendeni mkalete mavuno basi kwenye shamba langu la mizabibu. Wale jamaa wakawa wanaua wale wanaotumwa na bosi mwenye shamba, mpaka mwisho akaona labda sasa nikimtuma mwanangu watamstahi nipate matunda. Akasema huyu ndio mrithi sasa, tumpige mawe mpaka afe. Kamuua. Sasa Yesu akawauliza, eti nyinyi Mafarisayo, waandishi nini, mnaojiita watu wa dini nyinyi, huyo aliyeuawa mtoto wake, aliuliwa mtoto wake, atawafanyaje hao watumishi hawa wa shamba la huyu bosi? Wakajihukumu kwamba atawaulia mbali na lile shamba, atawapa watu wengine watakaompa matunda kwa wakati wake. Kumbe ni hivyo. Jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Maana yake ni nini? Mmenikataa mimi, mimi ndio hilo jiwe lililotabiriwa na manabii ambalo litakuwa jiwe kuu la msingi wa kuokoa wanadamu wote. Ila nyinyi kwa sababu mnasukumia mbali wokovu, basi watapewa watu wengine watakaoweza kuzaa matunda yanayotarajiwa. Hapa katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo, habari za Yusufu kudhulumiwa uhai wake bila kosa lolote na ndugu zake kabisa, tupiwa kwenye shimo lisilokuwa na maji, alafu baadaye anaokolewa, alafu baadaye anakuwa mkubwa sana kule Misri, kama unajua hiyo nani, hiyo simulizi hilo. Mfumo unatupofusha tumuone asiyekuwa na hatia hafai, tuone vitu ambavyo ni vya thamani havina thamani, na tuone vitu vya kupita vina maana zaidi kuliko vile vya kudumu. Labda hao tusiwalaumu sana, sababu wamezaliwa katika mfumo huo huo, wamekulia katika mfumo huo huo, hawajui kitu kingine isipokuwa dini yao ya Kiyahudi. Lakini wewe na mimi ndio wakulaumiwa zaidi. Sawa, tumemjua Yesu mapema sana, wengine tangu tumboni mwa mama zetu tukanywa imani ya Yesu ni Bwana toka kwa imani ya mama zetu tumboni mle, tukabatizwa tukiwa wachanga sana kwa jina la Yesu, tukapokea Ekaristi Takatifu tukiwa watoto wadogo sana, tukapokea na kipaimara tukiwa bado wabichi sana. Hayo yote hayakutufaa chochote wala lolote.
Tukabaki na mfumo wa kipagani wa watu wanaotuzunguka ambao wala hawamjui Yesu ni nani. Tukaingia kwenye dini kana kwamba unaingia kwenye chama cha kufa na kuzikana. Tukakae na watu, tusali na watu bila hamu hata kidogo ya kufika mbinguni. Matokeo yake sasa tukawamo kwenye dini, mioyo yetu haimwelekei Yesu, inaelekea vitu vya chini kabisa vya kawaida mno, ndio tunavitamani na kuvichuchumilia kabisa. Na kishawishi kikubwa kuliko vyote kilichoanza sababu kuwa sababu ya mwanadamu kuanguka ni tumbo. Tumbo ndiyo chemchemi ya vishawishi na majaribu yote, kutafuta kitu cha kuweka tumboni. Kwani Adam na Eva walishawishiwa nini? Cha kwanza kabisa shetani aliwaambia nini? Matunda haya yanafaa kwa kula. Na kweli Eva alipoyaona hivi akaona yafaa kwa kula, akayaona yanafaa kuliwa, ampatie tumbo mahitaji yake. Akachukua kala, kampa mume wake akala, wakaanguka chini na kuharibu yote yalikuwa yameumbwa kwa ajili ya Mungu yakaharibika, kwa sababu kichwa cha uumbaji wa Mungu ilikuwa ni mwanadamu, the crown of creation. Adamu aliumbwa wa mwisho ili awe taji ya uumbaji wote. Kwa hiyo unapoanguka vitu vyote vinaharibika. Lakini hata Yesu alipoingia kujaribiwa, jaribu la kwanza lilikuwa linahusu nini? Mathayo sura ya 4 ya kwanza mpaka ya pili ya tatu pale. Akafunga usiku na mchana siku 40. Akaona njaa. Mjaribu akaja kupitia tumboni. Kama wewe ni mwana wa Mungu, kwani uteseke Bwana? Wewe usiteseke mwana wa Mungu. Geuza mawe haya yawe mikate, umpe tumbo haki yake. Tumbo anahitaji kula, mpatie. Sasa Yesu tofauti na Adamu na Eva, yeye akakataa. Siwezi kuishi kwa mkate tu, nahitaji kwanza kuishi kwa neno la Mungu. Matumbo tunaweza tukajikuta tumeyageuza kuwa Mungu ambaye hawezi kupingwa hata wakati wa mfungo. Jamani, nakataa tu, siwezi kufunga mimi, njaa sana, lazima nile. Hata wakati sio wa mfungo, mahangaiko yote ni kumpatia sadaka Mungu tumbo. Mungu tumbo. Kishawishi hiki hakikuishia kwa Adamu na Eva na Yesu, kilishambulia kanisa la mwanzo mwanzo kabisa. Mtume Paulo mwisho ameishia kulia machozi. Jamani, nimekwambieni, wafateni wale tuliowafundisha, wanaowafundisha kuitiisha miili yenu, kuchuchumilia ulimwengu unaokuja. Matatizo tulionao ni ya kupita tu. Msibembeleze matumbo mkaenzi mambo ya kidunia. Nieni na kupania mambo yaliyokuwa juu. Anasema mambo haya nimewaambia mara nyingi, na leo nawaambia kwa machozi, kwa sababu wapo watu wamejiita Wakristo lakini ni adui za msalaba wa Kristo. Kutiisha miili yao kwa ajili ya heri ya milele hawataki. Raha ya tumbo. Mungu wao ni tumbo, na mwisho wao ni uharibifu.
Lakini sisi tunatumaini kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakayebadili miili yetu ya unyonge ifanane na mwili wake wa utukufu. Sisi wenyeji wetu uko mbinguni, tuchuchumilie hilo. Mateso tunayopitia ni ya muda tu, ni ya muda tu. Yosefu alipitia mateso kwa muda tu, Mungu akamuinua juu mpaka akawa waziri mkuu. Yesu alipitia mateso ya muda tu, akainuliwa, kila goti la vitu vyote vya mbinguni na vya duniani vikapiga magoti kwa heshima ya utukufu wa Mungu Baba. Alipitia muda tu, Kalvari ilikuwa ya muda tu. Na maandiko yanatuasa, msisahau neno hili. Kwa Mungu miaka elfu ya mateso unayoona kwamba ni lazima ya kupotoshe upofuke mpaka usimjue Mungu, ni kama siku moja tu. Na raha ambazo unazikumbatia ukamwacha Mungu, hata kama ungepewa miaka elfu, kwa Mungu ni sawa mkesha wa usiku tu, hakina chochote. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 aya 8 kuendelea. Msisahau jambo hili. Mnapaswa kuishi mmeungana na Kristo kikweli kweli. Ndiyo kazi iliyokuwa ya maana na iliyotukuka kuliko kazi zote. Ndiyo matamanio ya maana yaliyotukuka mbele za Mungu kuliko matamanio yoyote yale. Tuweze kutamani kuwa na afya nzuri, ni kitu kizuri, lakini mateso ya ugonjwa wako ni ya muda tu, ni ya kupita tu. Unaweza ukatamani kuwa na mali nyingi sana, na unaweza Mungu akaamua tu akupatie bila yeye mwenyewe kumpata, utaona hujaridhika. Kamuulize Solomoni katika kitabu cha Mhubiri sura ya 2, anasemaje? Mimi nilimweka Mungu pembeni, nikahangaikia vitu vya Mungu, nikatafuta pesa nyingi sana, nikapata sana, nikatafuta utajiri, nikawa tajiri kuliko mtu mwingine yeyote duniani. Nikatafuta hekima, nikawa mwenye hekima kuliko yoyote duniani. Kila nilichohitaji kukitamani, Mungu alinijalia, kusudi aone kama nitatulia bila Mungu. Nikajikuta bila Mungu. Yote hayo ni ubatili mtupu na kujilisha na upepo. Ndipo nilipotambua kwamba lililo la maana kuliko yote ni kumcha Mungu. Hata Mtakatifu Agustino aliona mambo ya Mungu ni ya upuzi. Habari za kwenda mbinguni ni kitu gani? Tuhangaikie unafuu wa maisha hapa hapa, tufurahi hapa hapa. Sasa furaha unaitafuta wapi sasa? Akajaribu kwa wanawake, tembea tembea na kila mwanamke anayepita lala naye, hakupata furaha yoyote. Akajaribu kujifunza filosofi za kila namna, akapata kweli kweli, wa kwanza tu kwenye kila mitihani. Hakuna chochote kilichomridhisha. Mama yake Monica alikuwa anamuona anahangaika na hayo, ila yeye amekutana na Yesu akabadilika, matumaini yake yakawa juu, sio chini. Akawa anatembea na ilowanisha ardhi kwa machozi ya uchungu ya matamanio. Mwanangu, haya anayoyafanya haya, kama ni raha napata ni ya muda tu, atapoteza raha ya milele, atapoteza uzima wa milele. Yesu, najua utanifikisha mbinguni. Mwanangu Agustino, je? Yesu kwa wakati wake kapiga kikumbo Agustino kwa mahubiri ya Ambrosi. Kasema neno linalosema kwamba usiku umeendelea sana na mchana umekaribia, tutupilie mbali matendo ya giza, tukazivae silaha za mwanga, tukaishi kama wanaoishi kwenye mwanga. Watu wanaishi kwenye mwanga.
Hii ina maana gani hii? Mama, maana gani? Matendo ya giza hayakufikishi popote. Akaenda kwa Askofu Ambrose, kamfundisha vizuri zaidi kuhusu Yesu na maisha ya milele yenye furaha na utukufu. Akaamini, akabatizwa. Na baada ya hapo akawa anatembea analia, akikumbuka jinsi alivyoweka moyo wake kutafuta kuridhishwa na vitu vya Mungu bila Mungu, akakosa kufanikiwa. Akasema, Yesu wangu, nilichelewa kukupenda, na sasa nimejua kwamba kumbe umetuumba kwa ajili yako, na mioyo yetu haiwezi kutulia mpaka imetulia katika wewe. Sasa naona furaha ya ajabu. Yote yale nilikuwa nayafanya nikafurahi, nayaona bure tu sasa hivi, lakini na kitu kikubwa kuungana na wewe ni furaha ambayo hakuna mtu anaweza kuninyang'anya. Kama hiyo haitoshi, Mtume Paulo na alikuwa kwenye mfumo wa dini ya Kiyahudi, akaanza kupinga imani ya Kikristo kwamba Yesu ni Bwana na amekuja kutuchukua twende mbinguni kwa kufata kanuni za maisha ya Kikristo. Aliwachinja sana Wakristo. Lakini siku moja anaenda Dameski, akapigwa mwereka, nuru kutoka mbinguni, Kristo mfufuka. Sauli, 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 kwa nini unanitesa? Wewe ni nani Bwana ninayekutesa? Mimi ni Yesu. Nifanye nini sasa? Nenda huko huko mjini, watakwambia cha kufanya. Akakutana na Ananias, akamsaidia, akambatiza, akawa Mkristo wa kweli. Sio Mkristo mambo leo kama tulio wengi hapa. Hakuna kurudi nyuma tena alipokutana na Yesu. Ndio yule akawa kupigwa mateke na fimbo hadharani, afa anatoka na rukaruka, nimeshiriki mateso ya Kristo mfufuka. Na anaposimulia sasa habari za kutoka maisha ya zamani kuanza maisha ya Kikristo, furaha aliyonayo, anawaangalia Wakristo wanaohangaikia mambo ya dunia, anawaita mbwa. Wafilipi sura ya 3 aya ya kwanza na ya pili na ya tatu. Anaambia Kristo, hao watu wanaonia mambo ya kidunia na kuona fahari katika utukufu wa kidunia ni mbwa, ni mbwa. Sisi sio mbwa, kwa sababu tunaona fahari katika kuungana na Yesu. Mbwa hawezi kuona fahari katika kuungana na Yesu. Ataona fahari katika kuungana na mfupa na nyama na ugali uliouliwa na watu ukasazwa akapewa. Na mkia utacheza cheza. Lakini kuungana na Yesu mbwa hawezi. Na akaendelea zaidi kusema maisha yale ya mfumo wa dini ya Kiyahudi nilikuwa naonea fahari, nikilinganisha sasa na hekima ya Kristo inayoniongoza, na hesabu kama mavi tu, mavi. Filipi 3:8, mavi tu. Sasa hivi nachuchumilia kuvikwa taji, napiga mwendo kuvikwa taji. Hayo mavi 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 tu hayo hayana chochote kwangu, chukueni mkitaka mavi hayo. Sasa Wakristo wengi wa sasa hivi wanachuchumilia mavi tu, mavi tu. Hata Yesu mwenyewe alisema hivi, alishatangulia kusema Yohana 6:27 na kuendelea, pale walipowalisha mikate wakashiba, alafu wakaenda haraka sana kesho yake kumtafuta. Akamwambia, nyinyi hamjui mimi ndiyo ridhisho la mioyo ya kila mwanadamu. Niliwapa mikate mkala mkashiba, mkaenda chooni vikatoka vyote, na sasa tena mnataka niwape Mshibe mwende chooni, kuhangaikia mavi tu. Hangaikieni chakula kinachowapeleka mbinguni. Mimi ndio mwenyewe nawapa, mimi ndio mkate wenyewe. Kama niliwapa mkate, ni kuambia mimi ndio mkate wenye uzima, wenye kutia nguvu na furaha, kuburudisha moyo. Vipofu hangaikia mambo ya chooni tu. Na wapo sasa mpaka sasa hivi Wakristo wanaojiita Wakristo, lakini ni Wakristo wa hadhi ya mbwa mbwa tu, watu wa kuhangaikia choo choo tu basi. Ndio Wakristo wanajaa makanisani leo, maisha ya kimbwa mbwa tu, kutafuta maisha ya fahari za kidunia tu. Yaani ukileta Ekaristi hapa, ukaleta na ugali na nyama pale, msururu mkubwa utakuwa kwenye ugali na nyama. Mbwa mbwa tu, watu wa kutafuta choo basi. Hawatafuti mbingu, wanatafuta choo. Ugali ule unaokula na nyama utakupeleka wapi baada ya hapo, kama sio msalani tu? Ekaristi inakutia nguvu kwenda kwenye lengo lako la kuumbwa kwako, alafu naikataa. Jamaa limejitenga na kanisa kwa kuacha Ekaristi, lakini limo kwenye ushirika wa watu na kula ugali na nyama, linajiona liko salama. Mimi niwaambie, hii dini ina mambo mawili tu. Kama hayo hayagusi moyo wako, wewe uko kwenye levo ya mbwa, hangaika choo tu. La kwanza, kutamani kweli kweli kufika mbinguni, kukutana na Yesu bila chenga, uso kwa uso, yule ambaye uliunganika naye kwa imani, unatamani kupindukia kwenda kukutana naye ana kwa ana. Kama hilo halipo, uko kwenye levo ya mbwa, mtafuta choo. Wote ambao wamefaulu ni kwa sababu kuna tamaa ya ajabu ya kufika mbinguni, kukutana na Mungu Baba, kuketi pamoja naye katika kiti cha enzi cha ufalme wake. Kasome Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya pili. Inasema hivi: tuna ushahidi wa umati wa watu ambao wanaweza kutusaidia kutambua tumezaliwa kwa ajili ipi. Mashahidi wote walioifia dini ni kwa sababu walitamani sana kumuona Mungu uso kwa uso, si katika imani ambayo inapazia kidogo, lakini kumuona bila chenga walitamani. Ndio maana wakubali kukatishwa uhai huu wa asili ili waweze kupata uhai wa kiroho zaidi. Lakini anaendelea kusema kwamba kikubwa zaidi sasa tumwangalie Yesu mwenye kuianzisha imani yetu na mwenye kuikamilisha, ambaye kwa sababu ya furaha iliyokuwa imewekwa mbele yake alidharau maumivu ya msalaba na aibu yake, akaikumbatia mpaka tu akifikia kitu ambacho moyo unalilia, moyo unatamani. Na sasa ameketi kuume kwa Baba. Ikiwa wewe wanaposema kwamba kuna mbingu wala hushituki wala hufurahii, uko kwenye levo ya mbwa. Maana mbwa ukimwambia habari za mbinguni hawezi kukuelewa. Mpe maziwa na ugali uliolala jana, atafurahi kweli mkia hivi kabisa. Ikiwa wanaposema mbinguni ni kuzuri, wewe haisemi chochote kwako, uko kwenye levo ya mbwa. La pili, kitisho cha kuangamia. Dini na mambo mawili tu. Kama una dini, hivyo ndio vigezo. Kitisho cha kuangamia.
Katika Marko sura ya 9 Yesu aliongelea habari za yanayotusubiri kama tutalikataa iwe jiwe kuu la msingi lililowekwa kukandamiza wote wanaolikataa na kuwainua wote wanaolipokea. Jiwe waliokataa waashi, kianzia aya 40. Marko 9:40 na kuendelea. Kuna moto wa milele ambao hauzimiki na funza wake hawafi. Ndiko wanakoenda wale waliolikataa lile jiwe kuu la msingi, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakatafuta mambo ya kidunia na kuweka moyo wao na matumaini yao kwenye ulimwengu huu, kupofuka kabisa kwamba watakufa tu, hata kama ilikuwa matajiri gani watakufa tu, kwamba utajiri wa hapa unapita tu, utajiri wa kweli uko kule. Mhubiri wetu alitukumbusha. Wewe unaacha Mungu unaanza kutafuta mambo ya kidunia hapa. Tafuta ugali na fahari za kidunia. Nabaki kwenye level ya mbwa tu. Mtafute Mungu, mtafute Yesu. Hivi yule msichana wa Nazareti alikuwa na nini sasa? Maana hapa hata alipoenda kumtolea mwanae wa kwanza, badala ya kutoa kondoo ikashindikana, hana kondoo ili amkomboe mtoto wake kadiri ya sheria ya Musa. Akahurumiwa, akatoa vinjiwa viwili, maskini wa kutupwa. Lakini malaika alianguka kifudifudi pale akasema, wewe umebarikiwa kuliko wanawake wote. Huyo maskini wa Nazareti asiyekuwa hata na kondoo kumkomboa mtoto wake wa kwanza, ndio amebarikiwa kuliko wanawake wote. Msipofushwe na yeyote yule kufikiri kwamba vitu alivyoviumba Mungu ni vya maana kuliko Mungu. Tunavihitaji, ni kweli, na Mungu ni baba yetu. Kama sisi tunahangaikia watoto wetu wawe na maisha mazuri, wasihangaike, wasipate njaa, Mungu ambaye ni mwema kuliko sisi ataacha kutukirimia yale ambayo tunahitaji tukiwa hapa duniani? Tatizo ni kumtupa Mungu nje na kuhangaikia viumbe alivyoviumba Mungu. Kaona kwamba kukaa na mwanamke ni upendo kuliko bila ndoa. Kaa na mwanamke unazini tu kile unavyotaka. Mungu atupe nje, alafu nasema na upendo, nampenda binadamu mwenzangu, na watu nawapenda, nawasaidia, kwamba Mungu amenipa mwanamke mzuri, ila yeye aliyekupa mwanamke mzuri huna shida naye. Ukahaba wa kiroho. Maneno ya, hata usiposema umesema tukale makahaba yanayosema hapendi mtu, pochi yake tu, malaya. Huo ni umalaya nakwambia, kwa sababu unachofanya ni sawa sawa kabisa unachofanya makahaba. Kumwambia mtu sikupendi, nataka hela yako tu. Na leo ndio jaribu kusema kwa mimi Mungu sikupendi, nataka watoto unaonipa. Hao nawapenda, nitawashughulikia. Watakuwa miungu. Wakitaka kusoma shule za Kiingereza tu nitapeleka, nitatoa sadaka ya kutosha wasomee. Ila wewe hapana. Miungu hiyo inatolewa sadaka. Kama ilivyo matumbo, chochote unachohitaji tumbo unahangaika kulipatia. Ndio maana Mtume Paulo anasema ili nili miungu tena nikuambia nili sanamu mmechonga la tumbo na kulisujudia. Kama vile mnavyochonga masanamu ya watoto mnaozaa bila Mungu, mnavitumikia visanamu hivyo vinyago mlivyotengeneza mkaviita miungu. Kwamba kitoto kitaji chochote unatii. Mungu akisema usizini unasema nitazini tu. Kitoto akisema mama naumwa, twende hospitalini mwanangu. Sasa kati ya Mungu na kitoto nani Mungu sasa unayemtumikia? Kakilia usiku mnamshana. Hebu mtoto analia, hebu baba Rose, hebu simama twende. Lakini Mungu anasema funga ndoa, sitaki. Kati ya Mungu na hicho kitoto nani Mungu unayemtumikia na kumtolea sadaka? Acheni ibada za kijinga kijinga za kufikiri kwamba mnamtumikia Mungu, kumbe mnajitumikia wenyewe wenyewe na mapenzi yenu. Tafuteni Mungu wakati anapatikana, mwiteni, bado ni mapema.
Maana neno la Mungu linasema, siku ya kusikilizwa nilikusikiliza, siku ya wokovu nilikuwa pale nasubiri nikuokoe. Kwa hiyo usikubali upoteze neema hii ya wokovu. Wakorintho wa pili sura 6 aya kwanza mpaka ya pili. Wakati wa wokovu ni sasa hivi. Wakati wa neema ni sasa hivi. Change your way of thinking. Badilisha kabisa mfumo kutoka hapa. Namna ya kuona thamani, tunu, ipi ni ya maana, ipi ni ya kwanza, iwe ya kwanza, ya pili iwe ya pili, ya mwisho iwe ya pili, ya mwisho. Ndio wokovu, na mengine yote Mungu atakukirimia. Maana Mungu anakupenda. Kama wewe uliye mwovu kama ulivyo, unahangaikia maisha mazuri ya watoto wako, Mungu Baba yako aliye mbinguni atakunyima kweli? Basi hata Mungu naye mwabudu naye labda ni kinyago fulani ambacho hakina hata huruma. Kwa mtu ambaye makabidhi maisha yake kwa Mungu anaachwa tu bila kupata mahitaji yake ya kimwili. Mwangalieni Yesu katika Luka sura ya 8. Ameweka matumaini yake yote kwa Mungu, hana biashara yoyote, anafanya kazi ya Mungu. Wakajitokeza kina mama wenye pesa zao aliyowahudumia kiroho, wakasema hii furaha ile ambayo Yesu umetupatia na wengine wakaipate, wakamtumikia kwa mali zao. Mali uliyo nayo ichangie wokovu wa mwenzako, kuonyesha furaha ya wewe kupata bahati ya kuwa wa kwanza kwanza kumjua Bwana Yesu. Sasa Yesu nikurudishie nini sasa? Basi nilicho nacho hiki kichangie wokovu wa roho za watu. Ndio aliyofanya hiyo kina mama wale watakatifu. Walikuwa wana matatizo, wametolewa mapepo, sijui wengine wamefanya nini. Shukrani yao wakatoa hela zao kwa ukarimu sana kwa ajili ya Injili. Ndio vitu hivi anavyotupatia Mungu viwe msaada wa wokovu wetu na msaada wa wokovu wa roho za wengine, sio vitupofushe. Vinang'ara mno kuliko Mungu, vinang'ara mno kuliko mbingu. Hiyo ni kufuru kabisa. Tunafika hapa kusali, tuna matatizo yetu, tuna nia zetu na matamanio yetu. Vizuri, kila mtu ana matamanio yake, lakini hayo matamanio yasing'are zaidi kuliko kumtamani Yesu. Hayo mahitaji tulionayo tunayotaka Mungu atukirimie yasing'are zaidi kuliko hitaji la kuwa na Yesu moyoni mwako. Hilo ni namba 1. Ingine haya cha mtoto tu. You can do without. Kabisa. You can do without. Unapitishwa kwenye tanuru la moto kwa muda mfupi tu, unaingia mbinguni. Unapita kwa muda mfupi tu. Ukiwa na Yesu una kila kitu. Hata katika macho ya kibinadamu huna chochote. Una kila kitu. Mpokee Yesu leo moyoni mwako. Weka matumaini yako yote. Ogopa kwenda motoni. Hata toharani tu usikubali. Nilikuwa nasoma kile kitabu cha watokea wale wa Fatima, Mabikira Maria hapo watokea na kina Yasinta. Basi kulikuwa na rafiki yao mmoja, rafiki ya kina Yasinta, alikuwa amefariki. Sasa Yasinta akapata fursa ya kuuliza, hivi fulani yuko mbinguni au yuko motoni? Bikira Maria akamwambia yuko toharani. Akauliza swali la pili, atatokako lini? Bikira Maria atasema huyo atakaa toharani mpaka mwisho wa dunia. Cha mchezo wewe. Mungu ni mwenye haki, huwezi kumfanyia mizaha mizaha halafu wewe ukawa na maisha mazuri tu. Utalipa mpaka senti ya mwisho imeandikwa. Achana na madhambi. Acha dhambi. Dhambi ni mbaya. Kila dhambi unayotenda ina adhabu yake. Hata ukiungama, unacho save hapo ni kwenda motoni milele. Kile ulichoharibu kwa dhambi yako lazima utalipa mpaka senti ya mwisho. Usifikiri kwamba ukiungama yameisha.
Ni kama hakimu atoe hukumu kwamba huyu bwana ataenda kifungo jela miaka 30 na faini milioni 5. Alafu labda ukalialia sana na nini, mimi maskini na nini na nini. Sasa basi tumesamehewa ile ya kwenda jela kifungo cha maisha, lipa tu ile milioni 5 basi. Ndio na sisi tunapomkosea Mungu tukiungama, kule kwenda jela kifungo cha maisha inafutwa, inabaki kulipa ile milioni 5 ambayo haina mbadala. Lazima uteseke maisha yako yote mpaka ulipe. Kama mlisikia habari za rehema, rehema ni maondoleo ya adhabu za muda baada ya dhambi kuondolewa, baada ya adhabu ya kutupwa motoni kuondolewa. Yale maondoleo ya adhabu ndio inaitwa rehema. Kama unataka kushupaza shingo lako, endelea, lakini utalikumbuka utakapokuwa motoni kwamba tulionywa tena very seriously, kwa maneno makali sana, tukapuzia. Sasa tupokee malipo ya haki ya kuziba masikio kama walivyofanya wale wafanyakazi wa shamba la mizabibu. Walikataa kabisa, walijua huyu ni mwanaye mrithi, wakamuua. Jiwe kuu la msingi wakalikataa, wakataka kujiinua, kujinyakulia mbingu kwa ujanja wao. Sijaribu kufanya hivyo. Hukumu amejitolea wenyewe. Atakapokuja mfalme atawachinja wote wasiomtii, wasiozaa matunda anayotegemea. Chinja wote. Utishwe na hilo, pate kuongoka. Basi tusali ile sala sasa. Ile sala, okay. Tusimame, kuna sala ya kusali hapa. Kwa chochote mlicholeta, pesa zenu, maisha yenu, roho zenu, chochote kile ambacho umeweza kusema, hata hapa Mungu guse, hata hapa Mungu pafikie, upatawale, pawe na amani yako, pawe na ulinzi wako.
Kwa hiyo mkono mmoja umeshika sadaka na mkono mwingine umeshika hicho kiwakilishi cha udongo uliokuja nao. Kumbuka tuko kwenye adhimisho la ibada ya misa takatifu, kwa hiyo tuko kwenye kafara takatifu kama ishara ya umoja wa kanisa, na wewe utashiriki kusali hii sala ambayo nitakuwa nasali. Kwa hiyo tutasali wote kwa pamoja. E Mungu Baba mwenye huruma, pamoja na sadaka ya mwili na damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari, inayorudiwa na kutolewa upya katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu ambalo mimi ni mshiriki wake leo, ninaomba huruma yako kwa ajili yangu mwenyewe, nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu na maisha yangu yote. Ninaomba toba na msamaha kwa ajili ya ardhi yote inayohusika na maisha yangu, laana zake na vifungo vyake vyote ambavyo ardhi hiyo imenifunga na nilivyofungiwa na ulimwengu wa giza kama matokeo ya dhambi zangu mwenyewe, dhambi za wazazi wangu, wahenga wangu, dhambi za ndugu zangu wa kike na wa kiume, Dhambi za watu wa ukoo wangu, kabila yangu, jamii nilipotungiwa mimba na kuzaliwa na kukulia, pamoja na kasumba na mila na desturi zilizotengeneza mifumo ya dhambi na maovu katika jamii, hasa kwa kuhusiana na ibada za miungu mingine kama ushirikina, matambiko, uchawi, uganga, mazingaombwe, viini macho, ibada za mila potofu, utoaji wa mimba, umwagaji wa damu, dhuluma ya ardhi na mali, wizi, uzinzi, uasherati na kila aina ya dhambi ambayo na mimi nimehusika kuitenda na kuwashirikisha wengine kutenda dhambi hiyo. E Mungu Baba mwenye huruma, ninauleta huu udongo niliouchukua kutoka katika eneo ninaloishi, ninalofanyia biashara, ninalofanyia kazi kama ofisi, kama kiwakilishi cha ardhi yote inayohusika na maisha yangu. Kupitia ardhi hii na muunganiko wa ardhi ya dunia nzima, ninaomba nguvu ya adhimisho la ibada ya misa hii ikahalalishe na damu inayomwagika katika misa hii takatifu ikatakase, ikaondoe kila maovu, kila mapoza, kila utasa, kila laana, kila magonjwa, kila mikosi, kila upagani uliojificha, uliofichwa, uliotamkwa, uliowekwa kwenye ardhi hii niliyoishikilia. Ninaomba huruma yako. Kwanza kabisa, mimi mwenyewe nikiwa mhusika niliyehusika kutenda dhambi, kuharibu mazingira kupitia ardhi hii niliyoishikia. Bwana wangu Yesu Kristo, kwa neema hiyo ninasimama mbele zako nikiomba huruma yako kwa ajili ya malango yote ya uumbaji yenye kutenda kazi katika muunganiko wa ardhi ambayo ni ardhi yenyewe, mbingu, anga, hewa, upepo, jua, mwezi, nyota, maji, bahari, maziwa, mito, mabwawa, visima, milima, miamba, mawe, mito, uoto wa asili, vyanzo vya maji na mifumo yake yote. Ninaomba huruma yako nikiomba toba na msamaha kwa ajili ya milima, mabonde, miti mirefu, barabara, njia na njia panda zote, misitu, mapori, mashamba, maeneo ya wazi, Maeneo ya mikusanyiko ya watu na taasisi za umma kama vile masoko, viwanja vya michezo, stendi, maeneo ya biashara, fukwe, mashule, mahospitali, maeneo ya kuabudia, viwanda, nyumba na makazi ya watu, mipaka ya makaburi, maeneo ya kuzikia watu, wanyama, ndege, samaki, wadudu, mifugo na mazao yote yapatikanayo au yaliyowahi kuwapo katika eneo hili pamoja na malango yake, tamaduni, mila na desturi za watu wa makabila mbalimbali wanaoishi kwenye hili eneo. Ninaomba huruma yako kwa ajili ya malango, kwa namna yalivyotumika vibaya kinyume na makusudi yako, na kwa jinsi yalivyotekwa na kutumiwa na mizimu, wachawi, waganga, waabudu shetani, mapepo, majini pamoja na miungu na utendaji kazi wake wote. Ninaomba msamaha wa ushirikiano wa aina yoyote niliyoutoa kwa shetani kupitia ardhi hii. Matendo maovu kama kutoa mimba, kuroga, upagani na ushirikiano wa aina yoyote niliyoutoa kwa kufanya matambiko kama kuzindika nyumba, duka, biashara, kuogea madawa, kufukia madawa kwenye nyumba, kwenye biashara, kuwachanja watoto, kujichanja mwenyewe na damu yangu iliyomwagika kwenye hii ardhi ikawa kiakilishi cha kunifunga mimi, kuwafunga watoto wangu kimasomo, kitabia, kifamilia, kikazi na kibiashara. Ninaomba huruma yako nikifanya toba na kuomba msamaha kwa ajili ya haya malango yaliyotumika vibaya. Ninaomba huruma yako kwa ajili ya watu wote ambao wamekuwa malango katika eneo hili na maeneo yote ya ardhi iliyohusika na maisha yangu, waanzilishi wa eneo hili ninaloishi, walioishi hapo nyuma, kizazi cha kwanza pamoja na vizazi vingine vyote mpaka kizazi kilichoko sasa, viongozi wa serikali waliotawala na wanaolitawala eneo hili tangia kuanzishwa kwake mpaka sasa, viongozi wote wa kanisa tangia wamisionari wa kwanza mpaka viongozi wa sasa, waamini wote tangu wabatizo wa kwanza mpaka walioko sasa, waamini wa madhehebu mbalimbali na dini zote tangia waanzilishi wake hata walioko sasa. Ninaomba huruma yako E Mungu kwa ajili ya waganga na wachawi walioishi na wanaoishi kwenye eneo hili, walio malango na wasio malango, Ninafanya toba nikiomba huruma na msamaha wako kwa ajili ya machifu, makuhani wa kimila, makuhani wa miungu, makuhani wa mizimu, pepo wabaya, waganga, wapagani, walioasi imani. Ninaomba huruma kwa ajili ya eneo hili. Ninaomba huruma yako kwa ajili ya dhambi na maovu yake yote na mapato yake yote na mambo yote yasiyofaa yaliyofanywa na hawa wote katika eneo hili, ikiwa ni pamoja utoaji wa kafara mbalimbali kwa miungu, zikiwemo kafara za watu, wanyama, mazao, pombe, mafuta, udi, uvumba, umwagaji damu, utoaji mimba, misukule, kulaani, kuloga watu, mazindiko, tiba na wale wote waliohusika kuliweka wakfu eneo hili kwa miungu ya giza. E Yesu, katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu linaloadhimishwa wakati huu, ninaomba huruma yako, ninaomba neema yako na damu yako takatifu inayomwagika kwenye altare hii. Ninatubu kwa ajili ya chale zote nilizochanja kwenye mwili wangu, tatuu na alama nyingine zozote zenye utambulisho wa shetani na mawakala wake wote, kama vile kuchanjwa mwilini, kuweka vijiti mwilini, kuweka hirizi mwilini. Hii nilitoa ushirikiano. Ninaomba huruma yako. Ninatubu kwa ajili ya makondo ya uzazi wetu, vitovu, kucha, nywele, damu, manii, ute wa ukeni, mate, makohozi, kinyesi, mikojo, viungo vya mwili wa mwanadamu, nguo, dawa, hirizi, maji tuliyoogea, nguo za mwilini, vizimba na vitu vingine vyovyote tulivyochimbia au kuhifadhi katika madhabahu za giza, kwenye biashara, nyumbani na mahali pengine. E Yesu, damu yako takatifu inayomwagika saa hii, ninaomba itiririke kwenye hii ardhi yangu, itiririke kwenye huu udongo nilioushikilia. Ikiwa kuna chochote, kuna nguvu za giza zinazonitesa au zilizonifunga kupitia ardhi hii, damu yako e Yesu itapishe, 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 itapishe kila uchawi, kila madawa, kila mitego, kila laana, kila uadui, kila umaskini uliofichwa, uliotegwa kwenye ardhi hii. Ninatapisha mauti yaliyotegwa kwenye ardhi hii.
Ninatapisha migogoro ya ndoa, mapooza, magonjwa, kesi mbalimbali, umaskini, hasara, maneno magumu yaliyotamkwa juu ya ardhi hii. Ee Yesu, ninavua giza lolote lililowekwa kwenye hii ardhi, giza lolote la kibiashara, la kikazi, la kiuzao lililowekwa na wachawi na pepo wabaya kwenye ardhi hii. Damu ya Yesu itiririke saa hii, imwagike, iondoe kila nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za kipepo zilizorushwa, zilizoletwa, zilizofichwa kwenye hili eneo. Ewe ardhi, ninakuamuru, ninakuapiza na ninakutapisha, tapika chochote ulicholishwa na wachawi, chochote ulicholishwa, maneno magumu uliolishwa, laana uliolishwa, mapooza uliolishwa, kila neno gumu ulilosemeshwa juu yangu, juu ya uzao wangu, juu ya nyumba yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya kazi yangu, ninakutapisha kwa damu ya Yesu. Ewe ardhi, sikia, kuanzia leo, kuanzia wakati huu, kuanzia saa hii, usitoe ushirikiano wa aina yoyote kwa maadui zangu. Kila atakayekusemesha, kila atakayekulaani, laana yake haitashika, maneno yake magumu hayatashika, makusudio yake hayatatimia, mipango yake haitatimia. Ewe ardhi, ninakufunika na ninaweka ndani yako damu ya Yesu, damu ya Yesu katika ulimwengu wa kiroho wa ardhi, ninaunywesha damu ya Yesu inayomwagika kwenye misa hii takatifu. Ewe ardhi, kuanzia leo usiungane na maadui zangu kunitesa, kunifunga, kunizuia, kunichelewesha, kunitaabisha, kunivuruga. Kuanzia leo, ewe ardhi, na kuweka wakfu kwa damu ya Yesu. Hautatawaliwa na magonjwa, hautashikiliwa na laana, hautashikiliwa na umaskini, na watoto wangu, na uzao wangu, na biashara yangu, na kazi yangu, hautaizuia kwa namna yoyote. Damu ya Yesu kuanzia sasa iwe mlinzi wa eneo hili la makazi, la biashara, la kazi. Chochote kibaya kitakachofanyika juu ya hii ardhi hakitafanikiwa. Ewe ardhi, ninakuamuru chochote kibaya utakachoagizwa kwa ajili ya kunidhuru, ninaficha damu ya Yesu, damu ya Yesu inayomwagika wakati huu ninaiweka kwenye hii ardhi.
Kwenye hii ardhi, giza lolote, mapooza yoyote, maneno magumu yoyote niliyotamka mwenyewe, waliotamka watu wabaya, yaliyotamkwa na nguvu za giza, kuanzia leo hayatafanya kazi wala hayataonekana. Ninatamka, ewe ardhi, nguvu zozote za giza zitakazokuja juu yako kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, nguvu za giza, watu wenye nia mbaya, damu ya Yesu iwapige shoti watakapofika kwenye hili eneo langu la biashara, la makazi, la kazi. Damu ya Yesu ikapiga upofu kila atakayekuja na nia mbaya kwenye eneo hili na kwenye makazi haya. Ninatamka baraka, neema, utakatifu, nguvu vichanue kwenye hii ardhi. Niwe mwema, niwe msikivu, niwe mtulivu, niwe na ibada njema kwa Yesu wa Ekaristi. E Yesu, ninakushukuru, ninaikabidhi sadaka hii mikononi mwako. Sadaka hii ikanene mema, ikalete baraka, ikalete utakatifu, ikalete tabia njema, ikalinde uzao wangu wa kike na wa kiume, ikalinde biashara yangu, kazi yangu, ndoto zangu na matarajio yangu. E Yesu wa Ekaristi, ninajikabidhi mikononi mwako, nikiomba unipe nguvu, unipe neema, kama ambavyo nimekusudia kukujengea madhabahu, kukukutanisha na watu kupitia madhabahu hii nitakayojenga. Ninaomba uzao wangu wa kike na wa kiume ninaukabidhi kwenye hii nia. Nakabidhi biashara yangu, maisha yangu, imani yangu kwako Yesu. Kuanzia leo unipe nguvu, unipe shauku, unipe hamu ya kunyanyua madhabahu kwenye uzao wangu, kwenye maisha yangu, ili iwe alama, iwe agano kati yangu na wewe, juu ya uzao wangu, juu ya afya yangu, juu ya safari yangu ya imani. Madhabahu hii ikapigane na kila madhabahu za giza zitakazoinuka kwenye maisha yangu. Yesu wa Ekaristi, ninakushukuru sana kwa maana umetenda mema, umesikia sauti yangu, kilio changu na ombi langu, na ombi langu. Asante Yesu wa Ekaristi. Basi tutakuja kutoa sadaka na tutakuja tumeshikilia huo udongo. Padre atanyunyiza maji ya baraka juu ya huo udongo. Hakikisha umeushikilia vizuri, wala maji ya baraka ya uguse. Na wao wabarikiwe tu, hamna shida.
Na nyinyi mbarikiwe.
Mwe mnasogea, Father anakuwa mbali. Kwa hiyo sogeeni tu mpaka hapo. Mwambie jamaa, waambie wasogee, wanasimamia mbali sana ili maji yaguse udongo.
Anasogea kabisa kwa baba, anatoa baraka. Sogea kabisa kwa baba.
Na wakinga picha zao. Simama huku. Wewe simama huku. Wenzao wanachukua picha hapo na umewakinga.
Nini ndugu, sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu, tunaomba rehema yako iwahi kutuelekeza vema sisi watumishi wako na kuyaongoza maisha yetu yapate kuadhimisha mafumbo haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Inua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kwa njia ya mfungo wa kimwili unazuia vilema vyetu, unainua roho zetu, unatujalia fadhila na thawabu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka ukupigia magoti wakitetemeka, mbingu na mbingu, nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu: Takatifu, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
E Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lienea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Protas Rugambwa na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake wa Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu, tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, Ufalme wako ufike,
Fike utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, suri kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
utuokoe maovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, na tu imani ya kanisa lako, pende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu,
Waite masista waje kwa Yesu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, usistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho
yangu itapona.
Ya Kristo, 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 ya Kristo. Nenda pale mkamalizia na sisi.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo nifungue, damu ya Kristo. Katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwako uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako wakutukuze milele na milele. Amen.
Simameni tuombe. Ee Bwana, tumepokea amana ya wokovu wa milele. Tunakuomba utusaidie kuishi vema hata tuweze kufikia huo wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunamshukuru Baba kwa homilia nzuri. Ninaomba wote tusimame tumpungie mkono Baba. 1, 2, 3, 4, 5. Wangapi wamebarikiwa na mahubiri? Vigelegele. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kila mmoja ajipongeze kwa ushiriki wake siku ya leo. Basi tuketi. Baba Padre, tunakushukuru sana, umekuwa nasi toka siku ya kwanza mpaka leo kwenye adhimisho la ibada ya misa takatifu. Mimi huwa sisubiri mtu aondoke ndo niseme mazuri yake. Moja ya vitu ambavyo nimejifunza kwa Padre John Kulwa toka nilipomfahamu mpaka leo ni mtu ana ibada sana kwa Mungu. Hongera sana Baba Padre. Alichosema kwamba ukiwa motoni utanikumbuka. Nimejikuta na furahi kwa sababu yeye atakuwa mbinguni, hata sisi tutakuwa mbinguni Baba.
Ninaamini kwamba kati yetu hakuna atakayepita motoni wala toharani. Moja kwa moja, tumsifu Yesu Kristo. Ninatamani hilo, na hata mimi nimekuwa nikimwomba Mungu kwamba ikiwezekana uninyime vyote, lakini usije ukaninyima ufalme wako. Kabisa. Vyote nikose duniani, lakini kule nisikose chochote. Niingie moja kwa moja. Basi tunawashukuru pia ninyi ambao tumeshiriki kuanzia siku ya kwanza mpaka leo tunapohitimisha kwa adhimisho la ibada ya misa takatifu. Nina uhakika kwamba Mungu ametenda. Tuko sawa sawa?
Kristo. Neno la shukrani kwanza, tunamshukuru sana Mr. Bhoke kwa kuja kutusaidia kufungua mambo mengi sana. Tumekuwa wapya. Basi tumpe pongezi ya makofi mengi na vigelegele. Bhoke amekuwa ndugu yetu, rafiki yetu, anatupenda sana. Na kila mara waparoko akimuomba basi anakuja kwa moyo wote wa ukunjufu kusaidia wana Tabora. Kwa hiyo kama alivyosema, tutaendelea kufanya kazi naye kwa karibu, atutoe mahali ambapo tumekwama. Naonja kabisa kwamba kuna mabadiliko, watu wanaguswa, wanaacha maisha ya zamani kumgeukia Mungu kwa msaada wa mafundisho ambayo anatupatia. Mungu ambariki, aendelee na moyo huo na utume ule unaofanya hata kwingine uweze kupata baraka na kibali cha Mwenyezi Mungu. Pili, nawashukuru sana wenyeji wetu wa Makokora, Baba Paroko kwanza kwa nafasi ya kwanza kutukaribisha hapa kuja kusali kwenye kanisa na ukumbi huu. Hayo yote yalikuwa ni mamlaka yake. Alikuwa na uwezo wa kusema hapana na tusingefanya chochote. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Kama kuna wenyeji wa Makokora hapa, basi wakamfikishie salamu zetu kwamba tumeshukuru mno na tunamwombea kila baraka na heri katika utume wake. Mwenyezi Mungu amfanikishie. Na nyinyi ndugu zangu mliofika hapa kufanya mabadiliko ya kiroho, kile ambacho Mwenyezi Mungu amekianzisha ndani yenu aweze kuikamilisha, kuachana na maisha ya zamani, kuachana na mifumo, kumpokea Yesu na kuishi naye katika familia zetu, katika shughuli zetu za kazi. Ndio hasa ilikuwa lengo la kusaidiwa. Tunatokaje? Tunachora picha ya familia zetu, kuna mitego ipi tuitengue, kuja kwenye mifumo mbalimbali. Ndio ilikuwa lengo hilo, kwamba tujinasue kwenye kile ambacho kinatuzuia kuwa karibu na Bwana anayetupeleka mbinguni. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa moyo wa dhati kabisa kwa kufika na kufanya bidii ya kubadilika fanana zaidi na Yesu. Hongereni sana. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.